Naam, barabara kabisa ni kwamba magoli manne yameitosha Simba kutinga hatua ya robo fainali baada ya kuondoa US Gendamarie kwenye dimba la Benjamin Mkapa, magoli ambayo yameoka kimiani na Sadio Kanouté, lakini Chris Mugalu na Hamisu, goalkeeper tuseme ni mchezaji yule aliyojifunga, ndio. Sasa Simba wanaweza kutinga hatua ya robo fainali baada ya magoli hayo manne, ambapo kipindi cha kwanza walienda mapumziko bila kufungana, milango ikiwa ni migumu, kila timu ikitafuta ama ikimtafuta mwenzake. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia, na hii ni analysis ya mchezo wa Simba dhidi ya US Gendamarie pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ulichezwa, tuanzie hapa, ulianza majira ya saa 4 kamili usiku, uwanja ni Benjamin Mkapa. Na kwenye vikosi ama kikosi cha Simba alikuwepo Aish Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Josh Onyango, Enoch Inoka, Jonas Gerard Mkude, Sadio Kanouté, Sako, lakini pia Chris Mugalu, Rally Bwalya na Bernard Morrison. Kwa upande wa substitution, Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma, Rasto Nyoni, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasini, Ahmed Kagere Kibu na Peter Banda. Hicho ndo kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuwa pale ama kucheza kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mnamo dakika 17 Pape Ousmane Sakho alijaribu kupiga shuti la mbali, lile likawa off target, ambapo alionekana akizuiwa na mabeki wale ama walinzi wale wa Gendamarie, lakini mnamo dakika 29 Sadio Kanouté alikuwa anamdhibiti vyema kabisa, akimdhibiti vyema kabisa beki huyu, akimdhibiti wakisumbuana. Nadhani picha unaitazama unaiona vizuri kabisa na akafanikiwa, au sio? Lakini pia na kufanya kazi nzuri. Dakika 35 Bernard Morrison ndani ya msitu wa walinzi wa Gendamarie naye alijitahidi kupita, lakini mambo bado yalikuwa magumu. Dakika ya 40 Enoch Inoka, moja kati ya mabeki hatari sana na waliweza kuchafua kwenye mchezo wa leo, aliweza kuangalia nafanya vipi mimi niweze kupitisha huu mpira ili uweze kufika kule kwa Sako, lakini pia uende kule kwa kina Mkude, kwa kina Kanouté kule mpira uende mbele zaidi. Lakini dakika ya 45 hadi mapumziko mchezo ulikwenda 0-0, lakini sasa mnamo dakika ya 68 kama dakika ya 63 Sadio Kanouté akaweza kupokea pasi nzuri, akapokea pasi nzuri kabisa ile kutoka kwa Morrison, naye akaitendea haki akaweza kufunga bao la kwanza mnamo dakika 63 na kuitanguliza Simba kuongoza bao 1-0. Lakini haikuishia hapo. Kwake Chris Mugalu, moja kati ya wachezaji ambao pia alikuwa anasumbuliwa na majeraha huyu, mnamo dakika ya 68 aliweza kuingia kimiani akiweza kufunga bao zuri kabisa ambalo alipewa assist na Bernard Morrison. Mambo ya kuishia hapo. 68 79 Chris Mugalu akaweza pia kupokea pasi nzuri ya Kibu Dennis, shambulizi lile ambalo lilifanywa na Kibu Dennis na kupiga mpira akaweza kufunga bao la tatu. Sasa dakika ya 84 Hamisu, moja kati ya walinzi wa Gendamarie, aweza kumrudishia kipa mpira na ukaweza kumpita Tobo kaenda kuingia golini. Kwa hiyo hadi tunavyozungumza ni kwamba Simba ameweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 akiwa nyumbani na kuweza kupita katika hatua ya makundi. Sasa anasubiri draw ambayo itachezeshwa ni tarehe 5 nadhani, tarehe 5 mambo yatakuwa mazuri, yatapangiwa na nani? Basi endelea kukaa na Talent Online TV ili uweze kupata taarifa zetu zote. Hiyo utakuwa umetisha sana kwa sababu mambo sio mabaya sasa hivi kwa mnyama kule. Wenyewe wana wimbo wao wanasema mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake. Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Bwana, hivyo ndo mambo yalivyo, na basi Simba amefanikiwa kutinga hatua hiyo Ya robo fainali. Sasa sijui atapangiwa na nani, kazi wanayo wao. Mimi ni sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ilikuwa ni uchambuzi mdogo tu wa mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane, kumradhi ni US Gendamarie ya Niger, Niger. Na wameweza kuondolewa. Kwa hiyo Simba naye anaingia hatua ya robo fainali akiwa na RS Berkane. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante.